Mtazamaji, kama tu wewe ni wa kwanza kufungua chaneli hii, tunakuomba usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tu uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozi upload.
Watazamaji, leo tumekuja na njia ambazo zinaweza zikakusaidia kuweza kutunza ngozi yako. Hapa tumekuandalia aina tano ya mafuta ambayo yana uwezo wa kukusaidia kuweza kutunza ngozi yako. Ngozi yenye kuwa na muonekano mzuri, ngozi yenye kuwa na muonekano wa kuvutia. Bila kupoteza muda, tuanze na aina hii ya mafuta. Mafuta haya yanaitwa mafuta ya argan. Mafuta haya yanatoka kwa mti wa argan na ni mafuta maarufu sana kwa ajili ya kutunza ngozi. Ni mafuta ambayo yanaweza kusaidia kuweza kuondoa unyevu katika ngozi na pia yana antioxidant ambazo zinasaidia katika kuweza kupambana na seli ambazo zinakuwa haziko sawa. Zao la pili la mafuta ambayo yana uwezo wa kukusaidia kuweza kutunza ngozi yako ni mafuta ya zaituni. Mafuta ya zaituni yamebeba vitamini E ama vitamini A ambayo ni mazuri kwa ngozi, hivyo husaidia sana katika kuepusha uharibifu wa ngozi kwa mwanga wa jua. Hivyo husaidia katika kupambana na husaidia kuiweka ngozi katika hali ya unyevu. Mafuta namba tatu ambayo yana uwezo mkubwa sana katika kuweza kuifanya ngozi yako kuwa nyororo na kuepukana na matatizo mengine ya ngozi ni mafuta ya mavazi ama tunasema jojoba oil. Mafuta ya jojoba ni sawa na mafuta ya asili ya ngozi, hivyo ni mafuta ambayo yanasaidia sana katika kudhibiti uzalishaji wa mafuta. Hivyo hali hii husaidia katika kuzuia ngozi kukauka, pia kuifanya ngozi kuonekana nyororo. Aina nyingine ya mafuta ambayo ina uwezo mkubwa pia wa kuweza kusaidia kulinda ngozi yako, kutunza ngozi yako ni mafuta ya nyonyo ama coconut oil. Mafuta ya nyonyo ama coconut oil yanasaidia sana katika kuzuia uchochezi wa matatizo ya ngozi kama vile upele, pia ngozi kuwa kavu. Pia yana sifa za antibacterial. Mafuta ya mwisho katika somo letu hili la leo ambayo yanaweza kukusaidia katika kuweza kutunza ngozi yako ni mafuta ya mbegu za mizeituni, ama kwa lugha rahisi tunaweza tukasema rose hip oil. Mafuta haya ni maarufu sana kwa ajili ya kuweza kutibu alama za mabaka, makovu, pia na ngozi zile ambazo zinakuwa zimeathirika na mionzi ya jua. Mafuta haya yanasaidia sana katika kuweza kuongeza elasticity ya ngozi na kuweza kusaidia kuweza kupambana na ishara za kuzeeka kwa ngozi. Kumbuka, kabla ya kutumia mafuta yoyote yale katika ngozi, cha kwanza na kitu cha umuhimu zaidi, hakikisha unatumia sehemu ndogo sana ya ngozi yako ili kuhakikisha haitoweza kukuletea mzio ama athari yoyote ile katika ngozi yako. Kwa hayo yote ambayo tumeweza kuyazungumza kutoka kipengele cha kwanza mpaka kipengele cha mwisho, una uwezo wa kuyazingatia ili kuweza kulinda ngozi yako na kuifanya ngozi yako kuwa na mwonekano mwingine wa tofauti. Sina budi kusema ninashukuru kwa wote ambao mmeendelea kuwa pamoja kufuatilia kila kitu ambacho tumekuwa tukikiposti katika video hizi. Nasema nashukuruni sana, asanteni.